Jina naitwa mkaguzi wa polisi Juduth Mbukwa, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto polisi mkoa wa Katavi. Ni mbinu gani wananchi au watu wa karibu watumie ili kuweza kuripoti matukio ya ukatili ambayo yanatokea kwa ndugu zao kwenye jamii yao? Ni nyingi, lakini kwa uchache tunatamani jamii au watu wa karibu waelewe kwamba dawati la jinsia na watoto tunapokea taarifa kupitia na message au ujumbe mfupi wa simu. Kwa hiyo wanaweza watu wa karibu wakatumia ujumbe bila kujitambulisha au kwa kujitambulisha, wakielezea tukio limetokea wapi, nani mfanyaji, maeneo gani. Sisi tukifika pale moja kwa moja tujikite na tukio lililoripotiwa badala ya aliyetoa taarifa. Lakini pia kwa watu ambao hawafahamu, tuna huduma yetu ya simu 116 ambayo hii unaweza kupiga simu ukiwa unasalio au unasalio, ukiwa sehemu ambayo ina mtandao au haina mtandao. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaweza karipoti taarifa ya ukatili bila kikwazo chochote. Kwa hiyo unaweza akatumia mbinu ya kuripoti kupitia namba ya simu hiyo ambayo haihitaji kuwa na salio wala vocha wala mtandao wa namna yote ile. Kwa hiyo ni vema sasa wananchi wakaelewa hivyo, wanaweza wakatoa taarifa kupitia namba za simu hizo. Lakini pia tuna namba zetu za simu sisi kama watendaji wa dawati ambazo huwa tunazitoa za kuacha hii 116 ambayo ni dharura, lakini tuna namba za simu za kawaida ambazo tunazitoa na watu wanazo, wanaweza kupiga simu. Ni simu za mkononi ambazo unapiga muda wote tu kwa lengo la kutoa taarifa ya ukatili. Lakini unaweza ukaja pia kwenye uthubutu, wanaweza wakaja kutoa taarifa kwa niaba ya watu wao wa karibu, ni taarifa gani imetokea wapi na tunaifanyia kazi vile vile bila kujali ni ya kwake binafsi au ya mtu wake wa karibu. Lakini hao watu wa karibu wanaweza wakawashinikiza wale watu ambao wametendewa vitendo vya ukatili kuja wenyewe kutoa taarifa kwenye madawati yetu ya jinsia. Na hii itasaidia sana pale ambapo taarifa imetolewa kwenye vyombo vyetu au kwenye ofisi zetu, kuhakikisha kwamba jamii inajifunza, inapata funzo kwa wafanya vitendo vya ukatili wasiendelee kufanya. Kwa hiyo jamii itaona kwamba aliyefanya kapata stahiki yake kisheria, kwa maana ya kwamba sheria imechukua hatua dhidi yake, iwe kama funzo kwake na kwa wengine ambao wanatarajia kufanya kama yeye wasirudie kufanya hivyo. Lakini pia kwa yule ambaye ametendewa vitendo vya ukatili itakuwa ni rahisi kwake kuelewa kwamba nchi ina sheria na taratibu ambazo zimenitendea haki, kwa sababu naye amepata msaada wa kisheria na anaweza akapata pia kupona kisaikolojia, kwa sababu ameona aliyemfanyia vitendo vya ukatili naye amechukuliwa hatua dhidi ya tukio lililotokea. Na kwa ujumla haya yote tutasaidia jamii kuishi kwa amani, kwa sababu hatutakuwa na wafanyaji wa vitendo vya ukatili kiholela, lakini hatutakuwa na watu wanaovifumbia macho. Tutakuwa na watu wenye uthubutu ambao wanaweza kuishi kwa amani na kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya shughuli za kuzalisha uchumi zaidi badala ya kujikita kwenye matukio ya ukatili. Kwa hiyo niwaombe sasa wananchi waweze kuja kwenye madawati yetu ya jinsia kutoa taarifa za ukatili za ukweli bila kumsingizia mtu wala kutunga story, ili tuweze kuzifanyia kazi.